Wakati natazama movie hii nilikuwa nawaza nitapata wapi mfanyakazi mwaminifu kama huyu jamaa hapa. Huyu jamaa anaenda kwa jina la Lawrence. Na hapa kama ameingia chumbani kwa bosi wake. Bosi tayari. Mara akashangaa bosi yuko nusu uchi, akadondosha vyombo vyote chini. Bosi akamwambia usijali, ngoja nije nikusaidie kuokota. Kumbe huyu bosi anampendaga sana Lawrence. Akawa ameinama pale. Lawrence kushangaa, he, nini hiki? Lawrence akasimama, akasema nenda uchukua ufagio. Akacheka kishenzi. Baada ya muda kidogo Lawrence akawa anafagia pale. Hebu njoo njoo Lawrence njoo. Basi Lawrence akamwambia nipulize, kuna kidudu kimeingia huku jichoni. Lawrence akagundua kuna mambo mengine yanaendelea, ikabidi akimbie. Siku nyingine hii hapa Lawrence akashangaa bosi wake ameteguka wakati anarudi kutoka kazini. Akambeba na akawa anamkimbiza huku sebleni. Akasema nipandishe juu kule. Lawrence alikuwa na nguvu, akapanda naye hadi kwenye ngazi mpaka chumbani kwake. Akafika hapa akamkalisha kwenye kiti. Lawrence, funga mlango basi huo. Hebu funga mlango haraka. Lawrence anaufunga mlango na kisha anamwambia Lawrence, hebu chukua mafuta yangu hayo ya kuchua nichue mara moja. Lawrence anaanza kumchua pale, lakini dada anabadilisha minguno mingi ya ajabu. Lawrence, nashukuru, lakini ungekuwa unaendelea kunichuachua mpaka kesho. Lawrence akasema kuna kazi nazifanya kule jikoni.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Lawrence akawa amekuja huku jikoni akawa anajilaumu tu hapa. Mara mlango unagongwa, alikuwa ni bosi wake. Mwamba huyu ndo mwenye nyumba, anaitwa Jafari. Jafari akamwambia, he, wewe mbona umevaa nguo za wapishi? Mke wangu yuko wapi? Akasema mke wako yuko huko ameumia. Mshikaji hapa Jafari anamuuliza, vipi, anataka kumgusa? Hapa huyu bidada anaitwa Belita. Belita, umefanya nini mguu wako? Belita akasema huu mguu wangu umepata hitilafu kidogo, naomba usiniguse kabisa. Basi mshikaji alikuwa sio mkaaji sana, akamwambia hata hivyo nifuata begi langu na nyaraka naenda zangu ofisini. Baada ya mshikaji kuondoka, akamuita Lawrence amletee juisi, na alikuwa ametimba hapa rafiki yake anaitwa Vera. Akanamwambia Vera, sikiliza, kile kitu kiko sawa. Vera akasema, lakini unamruhusuje mfanyakazi wa kike aje chumbani ambako mnalala na bosi wako? Akasema ni kawaida tu, si unajua sisi ni maisha ya kizungu, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Hebu tugonge kwanza. Akana gonga pale, lakini Vera hakuelewa mchezo huu. Leo hii hapa mwamba yuko jikoni, bidada akawa amekuja nyuma yake akawa anamshikashika, akajifanya kama vile kichwa kinamuuma, kichwa kinaniuma Lawrence. Lawrence akasema ngoja nikupeleke sebleni. Akasema nipeleke chumbani, mimi sitaki sebleni. Basi akawa amemleta moja kwa moja huku chumbani. Huyu Betha akawa anafanya mambo yake. Betha akasema najisikia baridi, hebu njoo tukae pamoja hapa uendelee kunikumbata. Lawrence akasema mimi siko tayari. Mi hebu njoo nikufunikie tu blanketi. Basi unaambiwa kwamba bidada akawa amechukia kitendo hicho, akasema da, Lawrence huyu sijui nitampata lini. Basi muda mwingine Lawrence yeye anaosha gari la rafiki wa bosi wake huko anacheza ama piano. Huku nako bosi wa kike Besa akawa anamwangalia tu pale. Mdau amefika hapa, bosi tayari nimemaliza kuosha gari lako. Mwamba akasema sawa, kaniandalie basi chakula. Huku mshikaji hapa ambaye ni anko wake na Jafari anaitwa Gaspar. Gaspar akasema da, huyu kijana inaonekana ni mwaminifu. Chukua hii shilingi 5,000 utajipatapata mbele mbele huko. Akasema bosi nashukuru, lakini hii 5,000 sio kusema eti naichukua kwa sababu nimekoshea gari. Nachukua kwa sababu umenipa. Huyu ni kijana wangu namwamini. Basi akawa anacheka pale. Tunaona siku nyingine hii hapa basi huyu Betha akawa amerudi kutoka kazini. Akamwambia, nini kinaendelea hapa? Umemaliza kupika? Mwamba akasema ndio. Basi chukua hii ni zawadi yako. Haya, njoo nikumbatie, si nimekuletea zawadi, mbona nishangaa? Mwamba anaenda anamkumbatia pale, huku bidada anajilegeza legeza na mshikashika. Mwamba akagundua kwamba hii ni michezo michafu, akamsukuma huko. Akasema ukimaliza uje chumbani kwangu nakusubiri. Sawa. Basi akawa anapanda kule chumbani. Leo hii mshikaji wake mmoja hivi ambaye ni mshikaji na Lawrence akawa anamwambia, ase mwanangu, kwa anakuambia uingiage chumbani. Sasa na wewe jiongeze, wewe ni mtu mzima. Rafiki yake akawa anamwambia sometime naipiga, sometime ndio hivyo, unatulia, unakula na boss. Basi leo mwamba ameitwa huku chumbani, akamwambia Lawrence, ukimaliza mapishi nakuomba njoo nipakaze mafuta, nataka nikaoge. Lawrence akawa anagoma pale, boss mimi siwezi kukupakaza mafuta. Wewe ni mke wa mtu, afu wewe ni mke wa bosi wangu. Akawa anajichenga pale. Baada ya muda kidogo kupita, basi unaambiwa kwamba bidada hapa akawa amemaliza kuoga. Sasa akamwita Lawrence, Lawrence njoo chumbani. Lawrence akawa anakuja huko amemaliza mapishi. Akamwambia, Lawrence hebu nakuomba njoo nipakaze mgongoni maana nashindwa kujipakaza kabisa. Chukua haya mafuta. Unasema nini? Mimi siwezi. Uwezi nini? Chukua mafuta nipakaze. Lawrence akawa anagoma goma pale. Ila mama, mimi siwezi kabisa. We ni mke wa tajiri. Chukua mafuta haya. Akawa anampa pale mafuta na anamwambia kwamba mpakaze.
Lawrence akawa anashangaa tu, ikabidi afanye hivyo. Lawrence, lakini hebu nipakaze hadi huku juu, hadi huku. Njoo njoo Lawrence. Lawrence ikabidi akimbie aende kumwomba Mungu. Mungu, naomba nisaidie niokoe kwenye mtihani huu, kwa sababu mimi sitaki nifanye chochote kile na bosi wangu. Baada ya muda mwingi kupita, mida ya usiku, mshikaji Jafari anataka, ila bidada anaonyesha hataki, kwa sababu bidada na hamu zake ikabidi ampalamie mshikaji. Oya, mshikaji kapiga kimoja chali. Sasa bidada akawa anatamani kuendelea, akamwambia lakini mume wangu tuendelee. Jamaa akawa na hema pale, akasema mimi nimechoka, si unajua kazi nyingi, afu kesho nitakiwa niwahi kazini. Ah jamani kweli? Ongeza tena basi. Mshikaji akasema siku nyingine basi, hata siku ya kesho na yenyewe ni tutaendelea. Ila bidada kiufupi hakulizika kabisa. Leo hii asubuhi mapema anapata chakula. Mshikaji akawa amemuita Lawrence, akamwambia Lawrence, umepika chakula vizuri sana, ila ongera sana. Basi hapa bidada kana mlisha pale Jafari, inaonyesha na mapenzi na yeye. Wanawake bwana. Sasa leo amekuja rafiki yake hapa Vera, anamwambia nini ambacho kinaendelea? Maana inaonekana kabisa huko bize na Lawrence. Bidada akasema sio bize tu na Lawrence, aka kijana kanaweza kunipelekea moto nikalizika. Mume wangu anakuwa amekuja amechoka kutoka kazini. Vera akamwambia lakini kitu unachokifanya hicho sio kizuri kabisa. Ungejaribu kuangalia kwamba upande mwingine mume wako anakupenda. Sasa leo akasema, akazamiria kabisa kumpata Lawrence. Akamwambia Lawrence, sikia, mimi nikuchane tu. Hebu kaa kwenye kiti kwanza hapa. Hapana, siwezi kukaa, hicho sio kiti, hicho ni kitanda. Kaa bwana, mimi ndo nakwambia kaa hapa. Afu sikiliza, wewe ni mtu mkubwa, sikiliza. Nataka tu nikupe nafasi moja. Nataka unipelekee moto afu nitakulipa 500,000. Lawrence akawa anagoma pale, akasema naongeza dau, akawa anamfungua vifungo. Lawrence anagoma, boss mimi sitaki, yani sitaki kabisa. Basi unaambiwa akamvuta mpaka kitandani. Mshikaji akamsukuma akawa anakimbia. Sasa kati anakimbia hapa kapishana na mdogo wa bosi wake. Huyu mdogo wa bosi wake anakuja hapa anashangaa kumuona mtu ametokea huko anakimbia. Anasema nini? Anaingia chumbani kwa kaka yake anamkuta wifi yake. Wifi, nini kimekukuta? Akasema nimebakwa, nitaka nibakwe na Lawrence. Lawrence akasema aisee bosi nusu anibake. Mwamba akasema wewe mpumbavu, watoto wa kiume hawabakwi. Mwamba akasema ndio hivyo. Yeye anashangaa tu ameniingiza chumbani anataka nibake. Muda huo mshikaji anafika huko anaambiwa kwamba nitaka nibakwe. Aanza kumsimulia kwamba nilikuwa nimetoka kuoga. Sasa wakati nipo naoga nikasikia kama kuna mtu amefungua mlango, nikajua ni wewe ndio unaingia. Nikaita mume wangu, lakini nikasikia kupo ukimya. Mume wangu kwa baada ya kumaliza kupiga mswaki ikabidi nije chumbani. Sasa naingia hivi chumbani, natoka zangu bafuni. Sasa sielewi nini ambacho nilikiona ise. Nashangaa kumuona Lawrence. Afu Lawrence amekaa pale akasema waga ananitamani. Akaenda akafunga mlango. Sasa baada ya kufunga mlango akawa ananifuata. Lawrence akasema ujue wewe ni mzuri. Na kuonaga tu unacheza cheza na bosi wangu, ila mimi nataka leo nikupelekee moto. We Lawrence, we ni mfanyakazi wetu. Kwa hiyo sitaki kitu chochote kile. Ila Lawrence akaendelea kuniforce. Ha, wifi ndio ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Basi bidada analia, lakini kwamba ni uongo mtupu, ametunga tu story. Leo hii anampigia rafiki yake Vera, Vera, kaka kijana nimefanikisha, nataka nikaingize kwenye msala. Mara akashangaa mlango unagongwa. Alikuwa ni wifi yake. Wifi yake kama amesikia hivi kama anaongea na simu, lakini anaingia anashangaa amelala. Wifi kumbe amelala, samani. Basi akawa anarudi zake huku. Sasa unaambiwa kwamba yani siku za mwizi ni 40 tu. Haya bwana, akasema nyo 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 nyo, unaingia ingia tu vyumbani kwa watu. Pumbavu nini? Hasa leo mida usiku mwamba anasema huyu Lawrence yuko wapi? Namtaka Lawrence. Muda huo Lawrence naye ndo anarudi ajui chochote. Anamsalimia bosi, shikamo, shikamo nini, akawashwa kibao. Anakuja hapo mjomba wake anamwambia sikiliza, usije ukamuua huyo. Polisi naombeni kamatieni huyu kijana mpelekeni akanyee debe. Basi Lawrence anafukuzwa hapo na anakamatwa. Basi unaambiwa kwamba Lawrence anamwambia rafiki yake, sijafanya chochote kile, naomba uende ukazungumze na mtu yeyote ambaye utamkuta pale ofisini kwangu. Mshikaji akasema sawa, nitaenda kuzungumza nao, hujafanya kitu chochote, lakini hawataniamini. Na kwamba nenda tu watakuamini. Mshikaji akajikuna pale kidevu akasema sawa, basi nitaenda kuzungumza nao. Huku nyumbani tunakutana na bidada hapa Besa, yupo anakunywa kinywaji na anaenjoy, anaonekana amefurahi kinoma. Anasema da, kalikuwa kataki kunizagamua. Muda huo anakuja wifi. Wifi nini? Akasema wifi, unajua nina huzuni, inabidi niwe nakunywa tu pombe. Wifi yake akamwambia usina kunywa sana hizi pombe, naomba zirudishe kwenye friji kwa sababu wewe upo kwenye kipindi kigumu, uko kwenye majonzi, utakubakwe. Sawa wifi.
Leo hii hapa mlango unagongwa, ni rafiki yake na Lawrence anakuja anamwambia naomba nizungumze na mhusika wa hapa. Akasema sikiliza, kuona wewe Lawrence amekutuma uje ubaki? Akasema hapana, Lawrence hajafanya chochote kile. Mimi rafiki yangu namwamini na hakuna kitu kilichotokea. Bidada anarudi huku jikoni anaanza kuwaza maneno aliyoambiwa na rafiki yake Lawrence huenda ana ukweli. Sasa leo inabidi aende akazungumze na Lawrence. Akamwambia kuna sehemu nataka niende. Wifi, umekuja juzi juzi inabidi upumzike. Wifi akasema kuna rafiki yangu nataka nikaonane naye pale mjini Abuja. Basi akawa anaondoka pale. Huku nako Lawrence akawa anamwambia kuna kitu nilichokifanya kile dadangu. Akasema lakini sisi tutakuaminije? Na wewe inaonekana kabisa ndio ulitaka umbaki. Hapana, yani mimi sijamfanyia kitu chochote kile, ila yeye ndo alikuwa ananitaka. Kivipi? Mimi wifi yangu ana tabia kama hizo. Basi wakati amemaliza anarudi, sasa hapa kuna Vera akawa anasimulia, oya sikiliza, nimekafunga kale ka kijana. Nataka nikatembelee kule kule kituoni kakanipelekee moto. Muda huo hajamaliza maongezi anafika wifi yake. Wifi yake akamwambia, nimeshaonana naye, vipi lakini mambo yanaenda lakini? Akasema mambo yanaenda, kila kitu kiko sawa, amenitembelea hapa rafiki yangu kunipa pole. Basi amerudi huku chumbani anasikitika. Kivipi? Na nimesikia kwamba masuala kuzagamua. Ina maana yule kijana inawezekana kweli hakutaka kumbaka. Wifi yangu huyo atakuwa na matatizo huyo. Hebu ngoja nilipeleleze hili. Leo hii huwezi amini. Besa akamtembelea kule kule kituoni. Akamwambia sikiliza, wewe umeshindwa kunizagamua. Sasa nataka kunizagamua ili uweze utoke hapa. Lawrence akawa anagoma pale. Akasema bosi, mimi siwezi kabisa. Sikiliza. Yaani ukinizagamua tu wewe hapo unatoka dakika 2. La sivyo utauzia hapa pajela. Sawa, mimi naondoka. Jamani, hebu mwambie kama mimi sikutaka kukubaka. Akawa amemwacha pale jela. Leo hii anamwambia uncle, naomba ukazungumze na kakaangu kwamba yule kijana Lawrence hajafanya chochote kile. Nishaanza kupata wasiwasi, inatakiwa tuweke mtego tumrudishe hapa afu tufunge kamera kwenye vyumba. Twende tukazungumze na kakaangu. Basi unaambiwa kwamba leo hii mshikaji anakuja kuzungumza na jamaa hapa. Anamwambia sikiliza Jafari, hebu nakuomba ufanye uchunguzi kwanza. Mshikaji huenda hajafanya chochote kile. Ila mshikaji Jafari akasema unasema nini? Muda huo akawa anaingia mdogo wake hapa. Akasema kaka, hebu nakuomba hicho kizungumza anko hapa inatakiwa tukifanyie kazi. Twende tukafunge kamera tumtoe Lawrence. Kwa hiyo nyewe wawili mnataka mniambie umepanga hii mipango? Wakasema ndiyo tumepanga. Basi mshikaji hapa akafoka kinoma na akasema siwezi. Yaani mtu anataka nibakie mke wangu tena nimtoe? Akimbaka kiukweli kweli. Sikiliza, tutafunga kamera. Kama chochote kitatokea sisi tutaenda kuingilia kati. Basi mshikaji akasema sawa, lolote litakalotokea ni juu yenu. Ndiyo ni juu yetu. Basi mshikaji akakubali. Baada ya muda kidogo kupita, mshikaji ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akaenda kumtoa nani? Lawrence, na anakuja naye hapa nyumbani. Muda huo anakuja Besa. Besa anamwambia mume wangu nini sasa? Unamleta mtu ambaye anataka kunibaka? Mwamba akasema ndiyo nimemleta hapa leo, kumbuka ni Ijumaa, kwa hiyo hatuwezi kumwacha kule kituoni na anaumwa. Basi akasema lakini mimi ndo niliyemleta, kwa hiyo hakuna kitu chochote kitakachotokea, sawa? Mimi nitakaa humu ndani na wewe. Anarudi huku chumbani anamwelekeza ukweli kwamba yule pale japo amekufanyia hiki kitendo, lakini pia na sisi tunaangalia ubinadamu. Nitamrudisha Jumatatu kituoni, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Hebu nakuomba vumilia tu. Sasa Mwamba akiwa chumbani huko anaona mlango unafunguliwa. Aliyekuwa anafungua mlango ni mdogo wa bosi wake, akawa amekuja hapa. Samani Lawrence, hebu chukua haya mafuta ya kuchua, jichue. Lawrence akasema sitaki matatizo, na kwamba uondoke tu. Ondoka, yani sikutaki kabisa hapo uniletee matatizo. Lawrence hajui kama huyu dada ndo aliyemsaidia hadi yeye kufika hapa. Kwa sababu alikuwa hajui, ikabidi tu amfukuze, maana amwamini mtu kuanzia leo hii. Hapa napo mshikaji anakota simu, anapata taarifa ya ajali kwamba ndugu yake amepata ajali. Kwa amepelekwa hospitali gani? Amana. Basi unaambiwa kwamba mshikaji kumbe ameletwa huku Tanzania hospitali ya Amana. Amana. Basi mme unataka kwenda wapi tena? Basi lakini wewe nenda tu. Jamaa akasema nitaenda ndakata wiki. Wewe nenda kakae hata mwezi. Mshikaji akasema mwezi, wiki nimekwambia. Hakikisha mgonjwa amepona ndipo unarudi. Basi mshikaji akawa ameondoka pale, na mshikaji Lawrence ashangaa mlango unagongwa, kwa sababu ana wasiwasi kwamba bosi wake yupo, anaenda kufungua mlango anamkuta ni mke wa bosi wake. Mke wa bosi wake akasema mara kwanza ulikimbia, ila leo hauwezi kukimbia. Lawrence akasema hebu nakuomba samani, ondoka. Lawrence, yani awamu hii lazima nipelekee moto tu, tutaona, labda niue, ila pasipo kuniua utanipelekea moto tu. Lawrence akawa anashangaa pale akasema lakini mimi siwezi. Uwezi? Yani siwezi kabisa, nakuomba ondoka, sitaki matatizo yako. Huku nako anaangalia kwenye TV, kumbe amefunga CCTV kamera. Oya, wanagundua kwamba kumbe mke na mshikaji ndo anaendaga kumbaka Kijana wa kazi. Ukakimbia moja kwa moja. Sasa huku na yeye Lawrence anafukuzwa hapo. Lawrence, unataka kunikimbie? Ha, mume wangu aitaka tena kunibaka. Bora mmekuja mmemwaya hajanibaka. Kawasha kibao pale. Jafari akamwambia mimi sio mpumbavu, nimeona kila kitu. Umeona kila kitu? Wifi naye anasema wifi, nimeona kila kitu hata mimi. Wifi gani wewe unabaka wafanyakazi? Basi akasema naomba mnisamee jamani. Kwa hiyo mlikuwa mmenitega. Mdogo anakuja na jamaa anasema tumeona kila kitu. Basi anapiga magoti pale anasema yani umenizalilisha, sikiliza, kuanzia leo hebu nakuomba beba vilago vyako ondoka. Yani mimi sikutaki humu ndani kwangu, kuanzia leo ndo basi. Baada bidada kuondoka, Mwamba akawa anamuomba msamaha Lawrence, akamwambia Lawrence, namba tu msamee ndugu yangu, maana hakujua kama wewe ndio ulikuwa unataka kubakwa. Basi hapa akamwambia Lawrence, kila kitu ni cha kwangu, wewe kuanzia leo ni mdogo wangu na nitakurudisha shuleni, utasoma utamaliza chuo kama kawaida. Huyu jamaa aliishia chuo, alikuwa na ada. Na hapa mshikaji akasema Lawrence nisamee. Lawrence akamwambia sawa. Na hapa mshikaji ameahidiwa dili nono sana kupelekwa hadi huko Marekani. Mwamba akasema kuanzia sasa wewe ni ndugu yangu, yani wewe utakuwa familia yangu, yani sitokuja kukuacha kamwe, nitahakikisha mpaka umepata kazi. Sawa, jisikie amani. Oya, dondosha komenti yako hapo chini. Unatazama filamu yetu hii ukiwa wapi? Mimi hapa Telestori wako naitwa DJ Panadol. Ulikuwa unatazama movie hii ukiwa unafanya nini? Ukiwa kwenye gari, ukiwa unapika, ukiwa unatembea barabarani, ama umekaa ghetto na demo wako, ama umetulia tu? Basi tuandikie kupitia comment hapo. Na kama unataka kubrand channel yako, unataka kuwa YouTubers mkubwa, basi tutafute kupitia namba hii hapa 0754211152. Bei zetu ni nafuu kabisa. Bye.